Kwa Bwana jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako tumemaliza 8.
Tumemaliza 8.
Mwambie 8 ndo zimeisha.
8 ndio zimeisha.
Tulijifunza kwamba Mungu anapofanya mabadiliko kwenye maisha yako, anafungua pia njia ili upate kustawi. Labda tu kama wewe hujaamua kuzifuata njia ambazo tumejifunza. Na tunapoenda kwenye masomo ya leo, nataka nikufundishe namna unavyoweza ukaitunza au kutunza utukufu wa Mungu baada ya kuangusha ngome. Bwana asifiwe. Namna gani usimame kutunza utukufu wa Mungu kwenye maisha yako pale unapopambana na ngome mbalimbali za kiroho katika maisha yako. Wale ambao tumekuwa pamoja toka tulipoanza, mnafahamu namna ambavyo tumepita kwenye njia mbalimbali, namna ambavyo tumepambana. Wakati mwingine mapepo yalikuwa yanalipuka yenyewe tu, wakati tumetoa tu sadaka tukamlilia Bwana. Kwa hiyo mapepo yanakosa uhalali, yanaondoka yenyewe. Uwe na uhakika pepo likiondoka, Mungu anashuka kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo Mungu anaposhuka, omba Mungu akupe neema ya kutunza utukufu wa Mungu baada ya kuangusha ngome mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna watu wengi sana ambao wamemuona Mungu kwa namna ya tofauti katika ratiba hizi za semina. Ninafahamu kuna watu wengi wamefunguliwa na wengine wanaotufuatilia pia kwenye mitandao, yumkini wamekutana na Mungu wakiwa wanasikiliza masomo haya, kwa sababu tunajua ni neno la Mungu ambalo limejaa uvuvio wa kiroho wa kutusaidia tuweze kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi kama Mungu amekusaidia ukatoka mahali popote ambapo yumkini ulishaona ni ngumu kabisa kwako kuvuka, omba Mungu akupe namna unavyoweza kutunza utukufu baada ya Mungu kukuvusha. Zaburi sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 4 hata mstari ule wa 8. Biblia inasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi zote za mikono, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maandiko yanaanza kwa alama za kuuliza kwamba mtu ni kitu gani hata umkumbuke, lakini binadamu hata umwangalie. Tunajifunza kwa habari ya kutunza utukufu. Unajua, tunaposema utukufu tunaongelea kwa habari ya uwepo wa Mungu, njia za Mungu kwenye maisha yako. Kristo asifiwe. Kutembea kwenye mamlaka ya kiungu, kuishi kwenye makusudi ya Mungu kwa viwango vya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inajaribu kutukumbusha nafasi yetu. Inauliza swali kwamba hivi mtu ni kitu gani hata umkumbuke, lakini je, binadamu hata umwangalie? Anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ambayo Mungu anatupa baada ya kutuchomoa kutoka kwenye ngome mbalimbali. Laiti ungepewa macho ya kiroho ukaiona heshima ambayo Mungu anaiachilia kwa namna ya kiroho ili isababishe mabadiliko kwa namna ya kimwili, usingecheza na Mungu. Kuna heshima ya namna ya tofauti sana ambayo Mungu anaiachilia kwetu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Mimi najua hapa tumewafungua watu wengi sana, na kuna mabadiliko wameyaona kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, jana kuna mtu nilimfungua hapa, mgonjwa kwa miaka mingi, mgonjwa. Haleluya. Na mimi toka nimeanza huduma ndo kwa mara ya kwanza nimekutana na mzimu ukasema nina uhalali wa kumshikilia kwa sababu kakosea yeye, sio wamekosea wazazi. Maana mara nyingi mkikutana nayo inakwambia kwamba baba yake alitupa sadaka, mama Mama yake, bibi yake, lakini anasema kosa la kwake, yeye ndio kakosea. Mwambie jirani yako usilichokoze tundu la shetani kama una nguvu ya kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu anayechokonoa mambo wakati uwezo wa kujitetea ndani yake mdogo. Lakini Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke. Kwa kweli jana Mungu alimkumbuka huyu mtu akaamua kuingilia kati. Kristo apewe sifa. Haijalishi kwamba yeye ndio alilichokoza tundu la shetani kwa kupeleka mkono wake. Wewe fikiria mahali kuna tundu la nyoka, halafu wewe mwenyewe unapeleka mkono kumtafuta huyo nyoka kwa mkono asikung'ate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu anapoamua kuingilia kati, maana nilimuuliza yule mtu kwamba unamshikilia kwa sadaka ya nini? 20,000 tu, 20,000 inatosha. Yaani kweli wewe ambaye ni wa thamani mbele za Bwana, mtu akutolee sadaka 20,000 akutese maisha yako zaidi ya miaka 10. Mwambie jirani yako ni ujinga mkubwa wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani 20,000 kila siku uko government unapimwa magonjwa yote, madaktari wanakwambia hatuoni ugonjwa. Unakaa mwezi jamani, lakini mi mwenzenu naumwa sana. Wanaandika vipimo vingine, wakileta majibu hatuoni ugonjwa. Kwani kosa la madaktari? Kosa si la kwako mwenyewe, ulipeleka mkono kwenye tundu la nyoka akakung'ata, na mwenzio akatumia 20,000 tu kutesa maisha yako. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Pale mbele anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Sikiliza nikwambie, heshima Mungu anayotupa tunapoishi duniani kwa kumwishia yeye hailinganishwi na heshima yoyote huku duniani. Huwezi kuifananisha. Fikiria, nilichukua maji kwa imani nikasema sasa wewe ulinunua mateso kwa huyu mtu kwa shilingi 20,000. Hii ni damu ya Yesu na ilimwagika pale msalabani, na ilipomwagika msalabani Yesu alitununua kwa gharama ya damu ya kwake. Sasa leo ninamnunua huyu mtu kwa damu ya Yesu. Yaani niliposema ninamnunua kwa damu ya Yesu, hey, kwani hapa wapi nimefikaje? Kwa nini? Mtu ni kitu gani hata umwangalie? Anasema umemvika heshima na utukufu. Mungu anapoamua kuachilia heshima juu yako, unapaswa kuiheshimu hiyo heshima. Kristo apewe sifa. Unapaswa kuishi kwenye heshima ya kimbingu. Asa wewe fikiria, Mungu amekuheshimu akakutoa kwenye tundu gumu la namna hii. Huu ni mfano tu, lakini yumkini kila mmoja ametolewa mahali pake. Okay, hiyo heshima unaichukuliaje baada ya hapo? Yaani kuna watu Mungu anawaheshimu, anawatoa kwenye vitu vigumu, lakini wao hawako tayari kumpa Mungu heshima. Ukimaliza hapo unarudi kwenye maisha yako ya dhambi kama kawaida, kwenda kwa waganga kama kawaida, kufanya hiki na kile kisichompendeza Mungu kama kawaida. Lakini Biblia inasema umemvika heshima na utukufu. Sikiliza nikwambie, toka tumeanza semina hii kuna heshima kubwa Mungu ameiachilia kwako. Mimi nasemaga hivi, kama angekuwa anaweza kutufunulia namna hii tukaona kilichotendeka katika ulimwengu wa kiroho, tungekuwa watu wa tofauti sana. Tatizo tu ni kwamba kwa sababu ni jambo ambalo linafanyika katika ulimwengu wa kiroho na linabakia rohoni, kwa linahitaji msingi mnene wa imani ili mtu aweze kuelewa kwamba okay, Mungu amenivika heshima na utukufu. Lakini rafiki, kuna heshima Mungu anaweza kaiachilia kwako pale unapoamua kutembea na Bwana maisha yako yote, ukasema Baba, nipe neema ya kutunza utukufu. Ukamwambia Baba, nahitaji mkono wako utakaonisaidia kutunza heshima yako kwa Kwangu. Asante kwa utukufu mkuu, nipe neema ya kuitunza hiyo heshima. Angalia, anasema hivi. Haleluya. Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Anasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Vyote. We, nilikufundisha nikasema hivi, sisi tumepewa kumiliki na kutawala katika roho, sio katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya tulio nayo, watu wengi wanataka wayatawale mambo kimwili kabla hawajatawala rohoni. Huwezi kuvuka. Amen. Huwezi kuvuka. Biblia inasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, halafu umemweka au umevitia vitu vyote chini ya miguu yako. Jana mtumishi alitupa ushuhuda hapa kwamba alipoamka kuangalia kwenye vigae namna hii akakuta miguu ya mnyama ambaye hakumuelewa, maana hakuwa fisi, hakuwa paka, na imeacha alama hapo kwamba nguvu iliyoko ndani yako sasa vitu vyote viko chini yako. Bwana asifiwe. Unatamani kumiliki na kutawala, tamani Mungu akupe kuona tofauti na unavyoona. Usipojifunza kuona tofauti kwamba okay, kwa habari ya uchumi saizi naweza kumiliki na kutawala, hakuna mchawi ataingilia kati kwenye uchumi wangu. Kwa habari ya ndoa yangu ninaweza kuitawala mwenyewe, hakuna mchawi ataingilia kati kutawala ndoa. Kwa habari ya watoto, saa ya Bwana imefika, lazima watoto wangu wawe vichwa na wala hawatakuwa mkia tena. Unajua unatakiwa utembee kwa ujasiri mkubwa kabisa kwamba kila unachokiona unaona hata hiki kiko chini ya miguu yangu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaishi kwa imani, na katikati ya imani ndio tunaweza tukamuona Bwana, ndio Bwana anaweza akajifunua kwetu. Omba Mungu akuongezee kiwango cha imani yako kwa mambo mbalimbali yanayopita kwako. Anasema umemtawaza punde, umemvika heshima na utukufu. Omba Mungu akupe neema ya kutunza heshima ya Mungu kwako, na utaitunza heshima ya Mungu kwa sababu umemjua. Umemjua. Bila kumjua Bwana huwezi tunza heshima ya Mungu. Na ndio maana leo tuna Wakristo wazuri tu, viongozi makanisani hawaijui heshima ya Mungu, wanatenda dhambi mpaka madhabahuni. Kristo asifiwe. Siku moja niliongea kwa hasira, nikasema wakati mwingine Wakristo mnatukwaza. Unatembea barabarani unasikia fulani anatembea na fulani, kwenye kwaya watu wanazini, helelele he, ili iweje? Kristo apewe sifa. Umeamua kusema wewe ni Mkristo, badilika. Kuna wimbo dada Upendo ameuimba, uwaga na upenda sana, anaimba changanyo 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 changanyo, Bwana Yesu amekataa. Kwa shetani upo na kwa ibilisi wewe upo. Kristo apewe sifa. Anakuambia eleweka, eleweka kama ni Mkristo, eleweka, eleweka kama ni eleweka basi tukujue. Huwezi tunza utukufu wa Mungu kama hujaeleweka bado. Huwezi. Kwa shetani unanusanusa. Tena anasema kwa shetani unanusa kidogo, eleweka tukujue wewe ni wa nani. Wakati mwingine wa Kristo tumekuwa mageti namna hii, unaziba njia mtu mwingine asipite. Kwa nini? Jana nilifundisha hapa nikasema maisha tunayoyaishi ni darasa tosha la kufanya watu wampende Yesu tuliye naye. Nikawapa hata mfano wa Petro kwamba Petro aliongea tu wakama hata useme unakutambulisha, mbona unafanana fanana? Maana walianza kuuliza mbona unafanana fanana na yule, simjui mtu. Umjui, mbona hata kuongea tu kama yeye. Akasema hao wananiwekea mkosi, subiri nitoke. Akaanza kutembea. Ona hata kutembea.
Watu waseme kama Yesu. Ndio utatunza utukufu wa Bwana. Ndio utaweza kukaa na Mungu sawasawa, kwamba ametuvika taji ya utukufu na heshima. Hatujakaa bure hapa siku 8. Tumejifunza vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani kuona utukufu wake unatokea kwenye maisha yako yetu. Ni kazi yako kutunza, sio kazi ya mhubiri, sio kazi ya mwinjilisti, sio kazi ya mme wako, sio kazi ya mme wako, kwa sababu hii safari ni ya kujitegemea. Hakuna mtu atachukua msalaba wa mtu mwingine. Usiseme kwa sababu mume wangu ananiombea mimi sitaomba, kwa sababu mke wangu atanisaidia kutunza utukufu sitasikiliza. Swala la kutunza utukufu ni la kwako. Hakuna mama wala baba atakaye kusaidia. Swala la kumtunzia Mungu heshima ni wewe. Mwambie jirani yako, mtunzie Mungu heshima. Ishi kwa ushuhuda. Watu wengi tunakosa ushuhuda, na ndio maana shetani anatuweza kirahisi. Unapokosa ushuhuda wa maisha yako ya kiroho, uwe na uhakika shetani kukuangusha ni dakika. Ni dakika. Lakini hebu endelea kukaa kwenye ushuhuda wa Bwana. Endelea kutunza utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Uone kama Mungu hataingilia kati kwa habari ya mambo ambayo umekuwa ukimweleza. Nilikwambia jana ujuzi ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu. Unaposimama kumtafuta Bwana, hakikisha umetunza utukufu wa Mungu juu yako. Hivi nafikiri kuna watu wajue ule mstari unaosemaga kwamba kuna maombi ya watu ni makelele na Mungu wala hataki kuyasikiliza. Kristo apewe sifa. Mwambie jirani yako usipige kelele mbele za Bwana. Tamani ufanyike manukato mbele ya kiti cha Bwana. Amen. Tamani ufanyike manukato. Biblia inasemaje? Maombi ya watakatifu ni manukato kwenye kiti cha enzi cha Baba. Tamani unapoomba maombi yako yafanyike manukato kwa sababu uko kwenye utukufu wa Mungu. Ukishindwa kukaa kwenye utukufu wa Mungu, uwe na uhakika utakachokiomba ni makelele mbele za Mungu. Amen. Yeremia 51. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 51 na ule mstari wa 20. Amen. Omba Mungu akusaidie kuutunza utukufu wake. Kristo apewe sifa. Yeremia sura ile ya 51 ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Kristo asifiwe. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja-vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja-vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja-vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitawavunja-vunja mwanaume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja-vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja-vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitamvunja-vunja mchungaji wa kundi lake, na kwa wewe nitavunja-vunja mkulima na jozi yake na ng'ombe, na kwa wewe nitavunja-vunja maliwali na maakida. Mstari wa 24, nami nitamlipa Babeli na wote wakaao ndani ya Ukaldayo mabaya yao walioyatenda katika Sayuni mbele za macho yenu, asema Bwana. Mwambie jirani yako ni ahadi ya kiutukufu. Nimesema mwambie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii inawahusu taifa la Israeli baada ya kutoka kwenye utumwa kule kwa Wakaldayo ambako walichukuliwa mateka kwa Nebukadreza. Angalia ahadi ya Mungu anayoitoa kwa taifa la Israeli.
Anamwambia Israeli, wewe u rungu langu la vita na silaha yangu ya vita. Mwambie jirani yako, wewe ni rungu la wachawi. Ha! Mchawi anakupandiaje juu wakati wewe ni rungu? Yaani tukisema kwa jina la Yesu mchawi kwisha. Lakini leo utakutana na vilio kibao kwa Wakristo ambao wao ndio rungu. Biblia inasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Sio kwamba amekupa rungu. Yaani mimi hivi nikisimama hivi Kristo asifiwe. Yaani sikiliza nikwambie, yaani hivyo hivyo ulivyo ukisimama mbele ya mchawi, mchawi anatakiwa atetemeke mwenyewe. Sio wewe uogope mchawi. Kwa sababu ina maana macho yako lungu, maneno yako lungu, mkono wako lungu, teke lako ni lungu, pumzi yako ni lungu, nywele zako zenyewe zinaweza kumchapa mchawi. Sasa Wakristo sisi ambao tuna mamlaka za ajabu ndio waoga kweli. Nyau tu akipita juu ya bati unanyanyua simu, mwinjilisti, yani nimeshindwa kulala, paka paka akunyime usingizi paka. Wewe ambaye ni lungu leo, paka wa kumchapa tu kidogo kwa jina la Yesu akalala huko, unahangaika na paka. Unaanza kutafuta msaada kwa mwinjilisti, baba naomba uniombee, paka wananisumbua juu ya bati. Mwambie jirani yako, acha hizo, wewe ni lungu na silaha za Bwana, unaweza kufikisha milima. Jifunza kutunza utukufu wa Bwana ndani yako. Tatizo watu hatuna ujasiri, siku zote tu waoga, yani tunaogopa na visivyoogopwa. Yaani shetani hawezi kuunguruma kiasi kile na sisi tupo tunamwangalia tu. Anapiga kelele kwenye nyumba zetu, anapiga kelele kwenye ndoa zetu, anapiga kelele kwa watoto, anapiga kelele kwenye kila kitu cha kwako, na umekaa tu yani kwa kweli, yani lungu sio niliite linakuwa ni nini? Yaani kwa kweli mimi siwezi. Yaani eti lungu hali, yaani wale uliopewa kuwakanyaga leo wanakukanyaga, wewe unabakia yani kwa kweli. Hey, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Haijalishi kuna ufalme wa aina gani umesimama mbele yako. Yaani wewe ukitamka tu niko hapa, lungu la Bwana la vita, hakuna ufalme unasimama mbele yako. Halafu anasema kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye. Sikiliza tena, leo tunaenda kuporomosha nyungo, sindano, zile fisi zile. Kuna mtu siku ananiambia, yaani nikilala huwaga naota naendesha baskeli au nimepanda pikipiki. Hizo pikipiki hizo. Amen. Yaani shetani anakugeuza kwenye ulimwengu wa roho, anakufanya wewe kikatuni cha kuchezea. Mahali ambako amekuletea fisi, anakugeuzia na kupandisha pikipiki. Maana kama ingekuwa pikipiki kweli kwamba ni maono ya hatua fulani ya kiroho, kwa nini ndio kwanza tabu, mashaka na matatizo yanaongezeka baada ya kupanda pikipiki kwenye ulimwengu wa roho? Yapime mambo kiroho na kimwili, kwa sababu vinavyotokea rohoni ndivyo vinavyotakiwa vitokee kwenye maisha yako. Tunza utukufu wa Bwana, kwa sababu wewe ni lungu la Bwana la vita. Anasema nitamvunja farasi pamoja na ampandaye. Yaani wewe ukisema wachawi kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye anga la azimio, zile fisi. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutunza utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Tunapoenda kwenye maombi, nisome huu mstari alafu leo twende tukaombe. Na leo mimi nitawaombea.
Bwana asifiwe. Injili ya Yohana sura ya 17. Mwambie jirani yako wewe ni lungu. Yaani leo nataka uondoke na hilo neno, ndio maana nalirudia rudia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe ni lungu. Unaweza ukayasababisha makubwa yakatokea. Haleluya. Injili ya Yohana sura ya 17 ule mstari wa 12. Biblia inasema mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao, nami naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Bwana asifiwe. Haya ni maombi ya Yesu. Aliyaomba akiomba kwa ajili ya wanafunzi wake kwamba Mungu, nilipokuwa nao hawa watu, nilipotembea nao, nguvu iliyokuwepo ndani yangu iliwalinda na wao pia. Kristo asifiwe. Sasa saa imefika, unanihamisha kwenye hii dunia, unanileta mbinguni. Alijua kwamba ni saa ya kwake kuondoka. Haleluya. Ule utukufu na ule ulinzi ambao ulikuwa juu yao wakati nipo, ninatamani ubakie nao pia. Haleluya. Na mimi nirudie kusema maneno haya. Kwa wiki hii tumekaa kwenye utukufu sana. Si ni kweli? Tumekaa kwenye wingu la Mungu. Tumekaa kwenye nguvu ya Mungu. Na mimi niseme kama Yesu, ninachokiomba kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu aendelee kukutunza. Usije ukapotea kama yule mwana wa upotevu. Na mimi wanga ninasema hivi, tunaposimama kufundisha semina namna hii, ninajua kabisa wengi wanapotea, lakini kuna watu wanabakia kama walivyokuwa. Ninamsihi Mungu katika jina la Yesu akusaidie kati ya wengi watakaopokea, na wewe uwe mmoja wao. Ufanyike sababu ya kutunza utukufu unapoishi duniani. Tamani Mungu achilie sura yake ndani ya maisha yako. Tamani utembee kwenye utukufu wa Mungu unapokuwa hapo shuleni. Tamani utembee kwenye utukufu wa Mungu unapokuwa kwenye kazi zako. Tamani utembee kwenye utukufu wa Mungu unapokuwa nyumbani kwako. Tamani umuone utukufu wa Mungu kwenye familia yako. Tamani uyaone makusudi ya Mungu yakidhihirishwa kwako kwa viwango vya tofauti, kwa sababu yeye ni niko ambaye niko, kwamba alikuwepo jana, yupo leo na ataendelea kuwepo milele. Alikuwa pamoja nasi kwenye semina hii, ametufundisha vitu vingi. Hata tunapomaliza semina bado yeye ataendelea kutembea pamoja na sisi. Hebu endelea kutamani uwepo tuliokaa nao kwa wiki hii, uendelee kukaa juu ya maisha yako, uendelee kusema ndani ya moyo wako, uendelee kujidhihirisha juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akufanye kuwa lungu lake la vita na silaha yake ya vita, ili kupitia wewe watu wengi wamjue Kristo, ili kupitia wewe wachawi warudi upande wa Yesu, ili kupitia wewe azimio ikae kwenye utiisho wa kimungu, kwa sababu wewe ni sababu ya mabadiliko. Yesu aliwaombea wanafunzi, nami ninaomba jioni ya leo kwako, Mungu akufanye kuwa wa tofauti kwenye familia yako. Mungu akufanye kuwa lungu la Bwana na silaha yake ya vita mbele ya mume wako, mbele ya watoto wako, mbele ya ukoo wa kwenu, mahali ulikoolewa, mahali unakozaliwa, ufanyike lungu la kubomoa miungu ya kwenu, ufanyike lungu la kubomoa maagano ya kwenu, ufanyike lungu la kubomoa kila kinachosimama kukupinga. Mabadiliko yanawezekana, yanahitaji ufahamu. Yesu akawaombea wanafunzi, hajabadilika. Anasema ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule hata milele. Aliwaombea wanafunzi, hata leo anaomba kwa ajili yetu. Biblia inasema Roho Mtakatifu anaomba kwa kuugua.
Kusikoweza kutamkwa kwa ajili yetu. Aendelee kuomba kwa kuugua kwa ajili yako, aendelee kukupandisha viwango vingine. Semina hii itengeneze mabadiliko kwako, ikupandishe viwango vingine kiroho, ikupandishe viwango vingine kimwili. Watu wakatamani kuja kwako, wachume zabibu na kula, wasikuone kama vile miti gani michongoma. Unajua kuna maisha, kuna watu wanaweza wakakuona wewe ni mchongoma, kwamba hawawezi kuja kwako wakapata kitu kizuri. Natamani ufike mahali watu wakuone wewe ni komamanga, ambalo wakija kwako watapata tunda zuri, kama mwelezi wa Lebanoni, kama mtende uliostawi. Mungu akakustawishe kwa namna ya tofauti, kama mtende unayomea mahali pagumu, hapo hapo ulipo pagumu, Yesu akakustawishe kwa viwango vya tofauti. Simama juu kwa miguu yako tunapoenda kuomba jioni ya leo. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akakupe kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Jioni ya leo ikanifungue, ikiwa ni vifungo, ikaniweke huru mahali ninaposhikiliwa. Nguvu yako Mungu inapita. Karapasaka, karaposaka, rikarapapapa, rikarapaseterete, rikarapasaika, rikoropasekeke, rikaramamama. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea, pokea, pokea mabadiliko, pokea mabadiliko, pokea mabadiliko, pokea mabadiliko, pokea, pokea mabadiliko sasa, pokea mabadiliko, pokea mabadiliko, mabadiliko ya
Mwenyewe Yesu na mimi nampenda.